Kwa majina naitwa Pendo Samuel Majija. Nimekuja hapa madhabahuni, Mungu alionitendea.
I came here to testify what God has done for me.
Mimi hapa nimezaliwa nilikuwa simjui baba yangu.
I was born, I didn't know my father.
Jumapili nilipokuja kanisani
So I came here on Sunday.
nikaandika maombi yangu, nikasema, "Ee Mungu, naomba nimjue baba yangu, kama yuko hai nimjue, au aishafariki basi."
I write my prayer. I said, God, please, I want to know my father. If he's alive, let me know. If he's gone, let me know.
Nikaja kanisani
So I came to church.
nikamfuata mchungaji nikamkabidhi yale maombi.
I went to the pastor. I gave him my prayer.
Lakini Jumatatu nikaenda kazini nikarudi, Jumanne nikaenda kazini nikarudi jioni.
But on Monday, I went to the job. On Tuesday, I went to job. On evening.
Nashangaa simu napigiwa kwamba babangu amepatikana.
So I was called that my father was found.
Haleluya. Haleluya. Amepigiwa simu akaambiwa babake amepatikana.
Nashukuru Mungu.
She was called to be told that the father was found.
Ehe.
Ushuhuda wa pili, nilikuwa ni mtu wa kuumwa sana, kila siku naumwa, kila siku wa magonjwa, kila siku naumwa, naenda kichwa kilikuwa kinanisumbua sana,
My second testimony, I was sick. Every day I was sick. Every day sickness. I was have headache.
asubuhi, mchana, jioni, usiku silali, kichwa kinaniuma.
The whole day I couldn't even sleep.
Nikaenda hospitali,
I went to the hospital.
ananiambia ana shida ya macho, nivae miwani, lakini nilikuwa na sita sita kwenda kuchukua ile miwani hospitali.
They told them I have a problem with my eyes. I should put on glasses. But I was hesitating to go and take those glasses.
Nikaomba.
I prayed.
Kuna siku nilikuwa nimelala mchana, siku ya Jumapili, nikaota ndoto nimeenda kanisani, mchungaji ananiambia,
There's a day I slept in the afternoon. It was Sunday. I had a dream. I went to church. The pastor, he was telling me,
Pendo njoo.
Pendo, come.
Nikasogea mbele, akanambia kuna kichwa kinakusumbua sana kila siku kwenye mishipa.
So I went in front. He told me, you have pain in your head and in your veins.
Nikamwambia ndio. Akanambia mbona amekuwekea sindano?
Then the pastor told him they put this needle in your head.
Nikaanza kuomba.
So I started praying.
Nilivyoomba kichwa mpaka leo sijawahi kuumwa tena.
After praying, until today, I don't have any pain in my head.
Namshukuru Mungu nimepona.
I thank God I'm healed.
Haleluya. Kwa hiyo Pendo, dada Pendo, una muda gani ulikuwa hujaonana na baba?
Hallelujah. So, how long I have not for
Miaka 22
Miaka 22.
21 years.
Lakini baada ya kukanyaga madhabahuni hapa,
After coming this altar, I found my
babangu nimempata.
babako amepatikana.
father.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Miaka mingapi amesema?
How many years?
22. Mtu hajamuona baba yake.
21 years. He didn't see the father.
Haleluya. Lakini baada ya kukanyaga mahali hapa, babake amerudi.
But after coming here, the father now is found.
Na magonjwa ambayo alikuwa anaumwa yakaenda.
And the sickness are gone.
Haleluya.
Hallelujah.
11 Faith Miracle Church, where the glory of God abide.